Kupitia ukurasa wa kwake Harmonize katika siku ya leo ameweza tena kuandika barua fupi, tuseme kama ni barua kwa ajili ya watu wa Nangwanda ambao basi show yake ni kama vile imeharibika baada ya tukio ambalo ameshindwa kufanikisha jambo hilo. Amesema kwamba poleni sana ndugu zangu wa nyumbani Mtwara na maeneo tofauti mliosafiri toka maeneo tofauti kuja Nangwanda kumuunga mkono kijana wenu, kumuunga mkono kama mnavyofanya siku zote. Binafsi imeniuma sana kutopata time kusali Idi pamoja na kusherehekea usiku wa leo. Ila tu niseme upangaji wa haya matukio makubwa una changamoto sana. Ninachotaka mkione sio kile mlichozoea kuniona nikifanya katika uwanja huo wa nyumbani. Kwa leo imeshindikana. Tarehe atakayoipanga mpangaji wa mwisho itakuwa bora zaidi, kwa kuwa mna kiu kubwa nami nina hamu ya kuwaonyesha maendeleo ya ukuaji wangu kimuziki. Basi nitajitahidi hiyo tarehe isiwe zaidi ya mwezi wa 5. Kama mnavyofahamu, kuanzia mwezi wa 6 kutakuwa na pilika pilika za kampeni. Inshallah muwe na Idi. Muwe na Idi njema. Mungu awabariki ndugu zangu Wakristo, muendelee na mfungo mwema. Bana, hiyo ni maandishi ya kwake Harmonize baada ya tukio la show yake kushindikana kwenda kuperform katika uwanja wa Nangwanda, na ipo wazi kwamba labda kuna jambo ambalo limeshindikana katika upande mzima wa management, lakini pia changamoto hiyo kwa upande wake anasema kwamba uandaji wa haya matukio makubwa huwaga kuna changamoto nyingi sana ambazo changamoto hizo basi huwaga zinamfanya basi msanii ashindwe kufanikisha lile ambalo anakuwa basi ametarajia kulifanya. Hii ikiwa kama ameongea na mashabiki zake huko Mtwara, kwani ni watu ambao wamekuwa mara nyingi sana wakimsupport. Mara ya kwanza ilishindikana, sasa hivi tena ni mara ya pili imeshindikana. Sijui itakuwaje na sijui watamuelewa vipi, lakini kiukweli ni watu ambao wanampa support kubwa sana Konde Boy, na niseme tu kwamba ile ambalo alikuwa amelipania kulifanya limeshindikana tena kwa mara nyingine. Nafikiri kwamba asipanie tena jambo kwa mara nyingine, maana kuanzia mfungo umeanza mpaka katika siku ya leo bado alikuwa anapambania jambo hili la show ya huko Mtwara, na ipo wazi mpaka katika dakika hii ninavyokuambia, watu wa Mtwara naamini kwamba kuna baadhi ambao wanajua bado show itakuwepo, na kwani ameposti tu dakika 23 mpaka kwa hivi sasa, na wengi wamekuwa wazi kabisa kwamba nafikiri kwamba watakuwa wameumia sana, maana hii ni mara ya pili kuweza kukosa tena show ya Harmonize, kijana ambaye wamekuwa wakimsupport mara kwa mara. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada. Hii ni ya kwake Harmonize kutoka katika ukurasa wake wa Instagram. Bye bye for now.